Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye pia ni mjumbe wetu mpya wa Kamati Kuu ya Chama ACT Wazalendo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa Babu Dude, kijana mdogo, nategemea tukitoka hapa tutakwenda kujenga chama sasa. Mheshimiwa viongozi wote, kamati kuu, halmashauri kuu, Ngome, assalamu alaikum. Natakiwa nimkaribishe makamu azungumze na nyinyi, lakini huko nilikotoka nimekuwa nasisitiza mambo mawili ambayo na hapa naomba niasisitize, na hasa baada ya taarifa za Mheshimiwa Omari Sheha, Omari Shehe ndugu yangu leo yuko wapi? La haula. Omari Shehe, mkurugenzi wa organization, ametuambia hali ya chama kilivyo katika kushusha tanga na kupandisha tanga, na bahati nzuri huko tulikotoka kumezinduliwa program na hapa mmezindua mkoa wa Mjini. Mote nilimopita nasema kwamba nguvu zetu zinazoleta jeuri na jeuri ya Maalim Seif ilikuwa ni umma wa Wazanzibari waliokuwa wameshikamana chini ya chama. Sasa tukiwa wahaba ndio tunachezewa, na mimi na hakika ni wengi. Pengine mna sababu nyingi kwa nini wengine hamjashusha tanga, wengine hamjapandisha tanga, lakini tunachosema sasa ni wakati wa kujenga chama kwa kuongeza wanachama, na wale wanachama wetu waliokuwa hawajachukua hizo kadi wachukue. Turudi matawini, kila mmoja akafanye kazi yake ili tuwe na nguvu na tuendelee kuwa smart huko tunakokwenda. Lakini la pili ambalo nimekuwa nalisisitiza, ambalo ni muhimu sana na si vibaya nikalieleza vile vile Mheshimiwa Othman nilivyokuwa nalieleza, maana ndio linafika uzuri. Jamii yetu ya Kitumbatu, panapokuwa kuna neema ya zambarau, kuna neema ya maembe, kuna neema ya madagaa yamekuwa mengi, basi unaweza ukalikuta fungu kubwa kweli kweli. Sasa hupangwa zile, na wale maskini wanaotafuta riziki huwa na lugha yao maalum huwa wanaisema, haya basi tena bure kwa mjinga, bwana njoo bwana, bure kwa mjinga, bure bure kwa mjinga. Si kwamba kile utapewa bure, lakini ile bei yake ni rahisi kiasi cha kwamba kama ni bure. Tumeelewana? Sasa tumepata bahati mabadiliko ya serikali, tukapata kijana waziri mtanashati mdogo hivi anaitwa Masudi, alitoka full force akakomesha kwamba hakuna ruhusa mtu kunyimwa kitambulisho, na kwamba mtu akinyimwa kitambulisho basi ofisi yake iwazi, hata kwenda kulalamika. Sasa kinachosikitisha na ni kweli kwamba badala ya kuwa kitambulisho kinapatikana kwa urahisi, yaani bure kwa mjinga, hatuendi kuchukua, hatuendi. Tumesahau nyie watu wa mjini nyinyi, kila mmoja bure kwa mjinga analipita dagaa na lina la haula, hatuendi. Sasa hatari yake ni kwamba sasa kinapatikana kwa urahisi, kwa hiari, hatuendi. 2024 hapa 25 mtakuwa yes sijapata, shehe akanizuia. Itakuwa hatuna sababu ya kulalamika. Tuambizane, tuelezane, tukachukue vitambulisho. Mara fulani nimekwenda katika wakati wa kampeni ya Kinuni, nikapata malalamiko pale kwamba nimekwenda kwa sheha, sijui kanidanganya, kaniambia kidudu changu shefeki. Kuna flow hiyo ya masheha kutaka kuendelea na ule ukiritimba wa kutokutupa, lakini seti sisi wa makao makuu tuwe na ushahidi.
Tuleteeni sheha yoyote wa mahali popote anayesema mimi sikupi kitambulisho, tutakutana na Babu Duni na wanamjua. Waziri kasema ofisi yake iwazi, na mie bahati nzuri na bahati siku hizi nawaambia wenzangu, siku hizi nikienda ofisi ya serikali wakisikia Babu Duni yuko nje wananikaribisha. Zamani ilikuwa ukifika wakikutizama wamenuna. Kwa hivyo tuna nafasi ya kwenda kulalamika kwamba sheha huyu anatufanyia hivi, huyu katufanyia hivi, lakini hatuendi. Na haya malalamiko hayaji makao makuu. Tuleteeni malalamiko, twende kwa waziri tukamweleze kwamba yale uliyoagiza hayatekelezwi. Tumeelewana? Sitaki kuendelea sana, imefika bure kwa mjinga ni sasa 21, 22, 23, 24. Tukifika 25 iwe tunakwenda kwenye kiwanja na timu imekamilia, linesman wako vizuri, goalkeeper anacheza vizuri na mazoezi yametosha. La mwisho ni kumkaribisha makamu. Makamu tumekuwa naye Moche mikoa 7 na hapa ni mkoa wa mwisho. Tunamleta makamu kumtambulisha kwenu, mshirikiane naye na kukubali kwamba sasa huyu ni kiongozi wetu badala ya Maalim Seif. Maalim Seif ameondoka, tukasikitika sana kwa sababu alitujengea matumaini, hope. Tena si matumaini tu, matumaini tuliokuwa tuamini kwamba Ikulu ile pale na madhila yetu tunayoyapata ya miaka yote yataisha, lakini Mungu amemhitaji kuliko sisi. Sasa matumaini yale kayaacha kwetu sisi. Bwana Othmani alikuwa yeye anacheza chini, chini kwa chini, lakini mpira wake shuti lake ni kuambia balaa. Sasa tumekubaliana kamati ya uongozi ya chama kwamba Bwana Othmani awe ndio makamu wa rais na avae viatu vya Maalim Seif. Leo nasema mimi, tangu juzi alikuwa akisema yeye. Kumekuwa na hadithi nyingi huko. Babu Duni asije ndio zogo. Babu Duni ndo mie. Mie ndo nilokwenda mwambia bwana wewe, huko tulikotoka wewe tunakufikiria unasemaje? Yeye akanambia mie fundi wa cherehani uwashi siujui hapo, lakini madamu mafundi wa ashi mupo, basi twendeni tukajenge chama chetu. Nimetumwa mimi na wenzangu, katibu mkuu wa chama na Bwana Omari, tumemtafuta kwa udi na uvumba. Wewe uko wapi wewe? Hata kwake hatukwenda. Sasa tungekwenda kwake pengine angekuwa nyumbani, wangempelekea matatizo. Tukakutana naye. Kwa hivyo huyu tumekubaliana kwamba awe yeye, na mimi Babu Duni mnavyoniona ridho swafi roho yangu mie, jamani, sikuja kutafuta cheo kwenye chama, na nyote nyie mnanijua. Huyu tunamtanguliza sisi, tutakaa naye na nyinyi muwe pamoja nasi, maana kinachotuunganisha ni dhamira. Dhamira aliyotuachia Maalim Seif ni kupata nchi yetu inayo uhuru kamili kama inavyostahiki. Hilo ndo linalotuunganisha. Kanaambia hapo kwamba kizungu changu cha ajabu, unity of purpose. Naweka hivi. Hii ni gundi. Wazanzibari tunakubaliana kwa kinachotuunganisha ni gundi, na gundi lenyewe kwamba sisi tuna kwetu kama vile wengine wanavyo kwao. Kama mtu anakubali yeye ni Muhaya na kwao Bukoba, kama mtu anakubali yeye ni Mnyamwezi kwao Tabora. Sisi tunakosa gani Wazanzibari kusema kwetu ni Zanzibar? Sasa hichi si cha Othmani wala Babu Duni, hichi ni zetu sote, na hicho ndio silaha yetu itakayotufikisha kwenye madaraka kamili. Tukianza kila mtu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, jamaa watatucheka na wao wanafurahi, maana wanataka tutawanyike, waendelee kututesa. Ya gojo.